Mbona hujionei huruma eh? Wewe kila siku una matatizo kama hayo, unakohoa, ukivuta sigara, ukinywa pombe, inafikia kipindi ujionee huruma mwenyewe basi.
Wewe sigara mimi nimeanza jana? Nimeanza leo? Eh? Sigara nimeanza kuvuta mwaka gani? Siku nyingi. Mpaka leo navuta sigara. Ndio kunielezea ndio acha sigara.
Sasa wewe mjomba, angalia, ukizidiwa hapo, mimi tu ndo msaada wako, hakuna mtu mwingine. Lakini kwa nini haunaonee huruma mimi eh?
Umesikia? Kwa sigara mimi kuanza kuvuta sikuanza leo. Ama sivyo, sigara ndiyo inayosaidia wewe kuleta dawa juu za TB hapa. Wewe usiovuta sigara anayeumwa TB anatoa wapi hela? Sigara nimeanza leo. Hiyo pombe ingekopa kama Mungu hataki ingepikwa, singekuwa juisi. Mbona mimi pombe imekuwa pombe? Nisiendelee kunywa? Wewe imetoka leo?
Ndiyo, hata kama imetoka siku nyingi, lakini sio unakunywa namna hiyo, wewe tayari ni mgonjwa.
Umesikia vizuri Malaika, eh? Kunipanda kichwani sitaki. Umenielewa? Kunipanda kichwani sitaki. Umekuja hapa mavi matupu. Leo hii umekuwa mkubwa tena, ushaanza kwa kichwani kunipanda mimi. Wewe umenikuta mimi navuta sigara leo? Haya mauchawi yao ashaniloga tena kuniletea matatizo. Usikize sigara. Sigara inaweza kunitoa mtu kafara.
Hamna hata mtu ambaye aliyekuloga, ni wewe mwenyewe unajiloga. Hivyo huoni kwamba hiyo sigara ni hatari kwa afya yako?
Wewe kune.
Ya, haya. Hii bwana, ngoja nitafute network kwanza nimpigie huyu bwana hapa. Kuhusu huu msiba nimwambie. Halo. Eh, halo.
Naam.
Huku bwana, umepatikana msiba tu huku.
Hapo umekaa vibaya, mbona sikuelewi hapo?
Ya.
Yalo yupo niongee naye.
Ya, haya, yeye yupo ndani.
Amlete. Alo mdogo.
Ongea naye kwanza.
Naam.
Ah, bwana huku mtokea msiba.
Eh.
Wanani tena?
Baba amefariki.
Fariki baba bwana. Baba.
Kwa hiyo amefariki, alipelekwa Songa jana. Kwa hiyo leo tumepigiwa simu hapa amefariki. Kwa hiyo msiba utakuwa kule kule Kibiti kwa shangazi.
Sasa mimi niko mbali sana.
Eh. Mm.
Namuomba kaka huyo akaniwakilishe.
Ah, sawa.
Mimi huenda baada ya wiki ndio nikafika hapo.
Haya sawa.
Una akili kweli wewe? Wewe ukakata sigara nyumbani kwako ndani, mbona anapikia kuni kule? Moshi wote ule, mbona wakoi?
Wewe niangalie mimi mwenyewe bado mdogo, alafu wewe mkubwa, ukianza kuzidiwa hapo inabidi nikubebe, nikuingize ndani, nifanye nini? Nionee huruma basi.
Na kama bado mdogo, njomba, kuwa uyaone yako shangazi. Kuwa uyaone yako. Hapa nyumbani ninavyoona, kuanzia mama yako amekuja kulia hapa, nimemlea kama dada yako. Amepata mateso gani? Baba yako akaja akampenda hapa. Na lakini kuta mimi navuta tu. Marehemu mama anakufa, amenikuacha mimi navuta. Nimemlea mama yako, nimemlea dada, nimemlea wadugu, hawajawahi kunilopokea. Wewe ukakurupuke ndani unapoke njomba sigara, sigara miaka leo.
Yaani wewe sijui uko vipi? Mimi mpaka Zesti ndo aje hapa anisaidie. Bila Zesti mimi haiwezekani.
Zesti kudi huyo Zesti kinyamala gani?
Lakini
Zesti kinyamala gani? Ndio kidudu gani iko ile?
rafiki yangu.
Rafiki yako aje kunisaidia. Usino wewe aje kunisaidia rafiki yako. Mimi nimeanza kuvuta sigara miaka mingi na hii ndio inaeleta vidonge hivi vya nini vya TB, inaleta na sigara. Tunatoa ushuru sisi.
Kwa hiyo unafanya makusudi.
Ingekuwa itakiwi ingefungiwa huko.
Bwana utajijua mwenyewe, nimechoka.
Shauri lako, mwenda wazimu wewe. Wewe una akili kweli wewe? Ukunipanda mimi kichwani? Umekuwa nini? Kining'ina wewe.
Malaika, yeah, yeah. Malaika.
Nakusikiliza. Hebu naomba uniambie ulichoniitia hapa, maana naona unanipotezea tu muda.
Zesti, mi bado jambo langu lile lile. Yaani mi nakwambia nakupenda, Sijui unaona utani au tatizo umri. Kama umri, mbona watu wakubwa tu wanapenda mabinti wadogo wadogo Zesti? Au kasoro yangu nini Zesti? Nikubalie tu.
Hivi IP, hapo ulipo huna kazi, unakaa kwenu, sijui kwa rafiki yako. Hivi unavyoona mtu kama mimi eh? Unavyoniangalia labda hivi wewe unaweza ukanimiliki? Utanipa nini? Utanilisha nini? Utanihudumia nini eh? Yaani hapa cha msingi na sekondari ukitafuta wale watoto wadogo wenzako ukacheza nao.
Pige magoti labda utanikubalia.
Eh, wewe usiletee huo uchuro mimi. Una matatizo gani labda? Hivi mbona watoto wadogo saizi yako mbona wapo wengi?
IP.
Sasa nawashukuru majirani, ndugu mlionikimbilia na mheshimiwa mtendaji hapo, nashukuru kwa kunikimbilia.
Jamani.
Mimi ndo naelekea huko msibani. Msiba haujafanyika, haujapatikana hapa, msiba umepatikana Kibiti. Sasa mimi naenda kuwahi kupanda Tokyo hapo. Sasa hivi niendelee Kibiti nikafanye hilo la msiba huko, wananisubiri mimi. Nikirudi huko nitakachokipata huko chochote nitakuja kuambia kama tumepanga lini itakuwa 40 na chochote kitachotokea huko nitawaambia.
Haya, saizi yako hiyo, cheza nao baba.
Malaika, yeah, yeah. Malaika.
IP. Kwani mimi nina kasoro gani? Mbona kila siku wewe tu? Kwani mimi nina mapungufu gani? Au yule ana kitu gani ambacho mimi sina? Hivi kwa nini unashindwa kuheshimu hisia zangu? IP, mimi nakupenda.
We, em ngoja kwanza. Hivi unajisikia unachokiongea? IP nakupenda. Afu yule eti ana kitu gani ambacho sina? Wewe jioni. He, kitu ambacho hujui. Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Tena unikome.
IP jamani.
Muone kwanza.
Mimi mwanadamu siyo malaika, mengi mapungufu tena sijakamilika.
Tutajua tunafanya nini 40 maana tatu ikifanyika sawa. Sasa nyinyi na wewe bwana, punguzeni pia watu wakubwa wazima, kidume mzima mnapolia. Mimi mwenyewe baba wangu yule, lakini nimepiga moyo. Sasa tuvumiliane, na punguzeni kulia. Kweli mimi ndo inaniuma kama baba yangu yule nimepoteza. Nyinyi mnafurahia baba tu nyinyi.
Malaika, yeah, yeah. Malaika, malaika, hey, yeah, yeah. Malaika. Hata mimi mwanadamu siyo malaika, mengi mapungufu tena sijakamilika. Ingali bado nakosea, sitohukumu, japo moyo unaenda mbio mbio mbio, hakishikilia rio, mwili umegeuka chujio jio jio, maneno yanichoma yananikatia tamaa, kama ubinadamu siku hizi nao umekuwa kazi. Fanya ukitenda wema malipo ngoja mwisho wa mwezi.
Wewe si hami wewe? Wewe hami. Eh bwana wewe, si hami mdogo wangu. Bwana. Eh bwana, karibu Sana bwana.
Asante sana.
Wewe sasa unakuja kimya kimya bila simu eh? Eh? Hata kutuambia bwana.
Simu imekufa chaji.
Na ndo tatizo lake.
Hapo karibu tu Mkongo ndio imenishia chaji hapa.
Lakini hujashangaa sana, hujapotea potea sana bwana.
Ah, hapana, ramani, ramani, ramani.
Ramani.
Ramani imenibeba sana ramani.
Ah.
Karibu bwana.
Ya.
Safi, shikamoo.
Baba, kwema bwana.
Unamjua wewe? Eh?
Siku nyingi unajua
Siku nyingi kweli tangu uondoke huyo yupo mdogo bwana. Eh?
Kweli kabisa.
Huyu mwanetu huyu.
Yayo.
Eh, eh.
Ah, ni bonge la mtu.
Eh.
Sawa, tupike kwanza.
Huyu karibu sana bwana.
Asante sana.
Magumu mengi napitia mpaka najuta kuzaliwa. Ah, naona nabeba dunia halafu zito nanielemea. Malaika, yeah. Malaika.
Vipi?
Kipofu tu.
Yaani maana mtu unatembea hivi mpaka njia kulikuwa sio. Jua la njaa. Njaa wapi na yacha maziara yako, jua la mvua hili.
Mwenyewe limenichanganya.
Kweli. Eh.
Hapa kilichobaki ni kufahamisha mali za alizoacha mzee. Kuna mashamba eka 3 ndo alizoacha, heka 1 ya mpunga, eka 2 za mahindi. Kwa hiyo na ameacha nyumba hii, viwanja ameacha hivi vinne. Hizo ndo mali alizoacha marehemu baba yetu.
Ni sawa, ila kaka, hizi mali za huko kijijini hizi utakopo mmilikaji mkubwa kabisa ni wewe ndio utakuwa unamiliki. Sawa bwana, mimi bado mtembezi, unaona bwana, muda wote na saa yote naweza nikatoka, unaelewa? Kwa hiyo sasa nikitoka, wewe ndio utakopo mhusika mkuu kabisa wa hizi mali za huko kijijini.
Kwa hiyo maana yake unamaanisha unataka urudi tena huko huko kwa wazungu wako?
Lakini bado nipo kidogo, bado nipo sana, lakini nitatoka.
Bado upo? Maana wenzetu mmenogewa kabisa na mambo ya kizungu eh? Maana mnaonekana nyinyi wazee, sisi tupo hapa hapa tu tunakaukiana, najua hatuzeki kwa sababu hiki kijijini si tunakula vitu vya asili bwana. Nyinyi vitu vya wazungu sasa hivi kwa kama sasa hivi vinywaji vya aina mbalimbali vipo vina hatuzeesha haraka haraka eh?
Najua maisha nayo kukaa pamoja inakuwa haipendezi, umeona eh? Ehe, ndio maana watu tunakuwa wengine wapo huku, wengine wapo,
Lakini mi naomba kitu kimoja bwana, kama ndugu yangu mimi sijakuchoka bwana, umekuja haraka tu mara unadai tena utaenda tena. Mimi natamani nikae na ndugu yangu hapa na mimi nitune nifurahi, nikae tunalima tunafanya shughuli mbalimbali na mimi najidai bwana. Sasa wewe umekuja sasa hivi tu unasema utarudi tena, mimi naona kama ukikaa wote kuzisimamia hizi mali za mzee bwana.
Hapana, mimi chakukabidhi wewe kwa sababu haina shaka mimi nipo kidogo, lakini nitaondoka. Nipo lakini nitaondoka.
Upo kama hapo upo kidogo hapo.
Magumu mengi napitia, mpaka najuta kuzaliwa. Ah, naona nabeba dunia, halafu zito lanielemea.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Na una mashauzi siku hizi.
Mashauri hayo yametokea wapi tena?
Yaani wewe kuja kutembea mpaka ujisikie mwenyewe, lakini sio mimi nikwambie naomba uje unitembelee.
Mie tena na mashauri.
Ndio ujijue.
Mashauri yatokea wapi shoga yangu? Kazi za nyumbani unazijua kama zilivyokuwa nyingi.
Haya bwana, karibu ndani.
We, mimi nina haraka shoga, tukae hapa hapa.
Tukae hapa vipi bwana, karibu ndani.
Tukae bwana, vipi mjomba yupo ndani?
Shoga yangu, uulize mjomba tena? Sijui kama yupo huko ndani. Naona hata viatu vyake sivioni hapa. Usikute saizi yuko bandani. Kashaenda kupiga urabu.
Wewe, mjomba si anaumwa?
Anajionea huruma basi.
Tuachane na hayo malaika shoga yangu. Mimi nimekuja kwako. Nataka unisaidie kitu. Nataka unishauri shoga yangu. IP. Yaani ni ananisumbua. Sijui hata nifanye nini. Na unajua kabisa fikra IP ni mchumba wa Zaru. Na nimekuja shoga yangu nishauri, nifanyaje mimi?
Nikuulize kwanza wewe Zesti. Ila IP unampenda?
Aka nampendea vipi mnani mchumba wa rafiki yangu?
Zesti, kwa kushauri mimi kuhusu IP, shoga yangu huendani naye. IP angalau angekuwa kakuzidi umri kidogo, ningesema kuwa naye. Lakini IP ni mdogo, ni mvulana mdogo sana, yani umri wake uko chini sana. Kwa wewe sio kweli, kwa sababu wewe unatakiwa upate mwanaume angalau mwenye umri mkubwa, hata ukioana naye au ukiwa naye kimapenzi mnaweza mkafika malengo. Lakini kwa yule mwenzangu yeye mwenyewe anajishindwa kujisaidia, wewe ataweza?
Basi sawa shoga yangu, nashukuru kwa ushauri wako. Maana alivyonikalia hapa. Basi ngoja nikuache.
Wewe unampenda umpendi?
Bwana, hebu tuachane na hayo.
Mapenzi yashakukamata wewe.
Malaika, yeah. Malaika, malaika, hey, yeah. Malaika. Hata mimi mwanadamu siyo malaika, mengi mapungufu tena sijakamilika.
Kaka, kaka, samani.
Semaje dada? Leta habari. Safi kwema.
Wema.
Niambie.
Samani kakaangu. Mimi hapa ni mgeni, ndo kwanza nimewasili sasa hivi hapa kijijini. Nilikuwa namuulizia mzee mmoja anaitwa Balazito, kama utakuwa unamfahamu.
Kwa kweli simfahamu. Hata mimi mwenyewe hapa nina siku ya tatu tu ingia nifike hapa.
Sawa.
Haina tabu. Sisi wote wageni watupu.
Hamna shida kaka.
Ah.